Cokie ngatho ukaa wi mukukurino. Na Mheshimiwa Rais, huyu kijana unishikie vizuri. Mimi niko na kiremba yake, bibi ni Mokorino na yeye anakataa kiremba. Tafadhali.
Asante sana Bishop wetu, mkulino wetu mkuu, Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto. Mkulino wetu mkuu, Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto. Naibu mkulino wetu mkuu, Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, pamoja na wakulino wote walio hapa na viongozi wote. Your Excellency, unajua asubuhi ndio Bishop aliniambia ati kama walipokaa chini kama kanisa walisema mimi kama mkulino ni mimi nitatoa shukurani. Na unajua Your Excellency, siku ile tulikuwa na Deputy President hapa pale Ol Kalou, nilijua iko njia mbili ya kuwa mkulino. Njia rahisi ni ile ya kufungwa kiremba. Njia ya pili ni ya kuoa mkulino. So ukishaoa mkulino wewe unakuwa mkulino na unakubalishwa na wakulino wale wengine. Na Your Excellency, unajua wakati nilifika hapa tena Bishop akaniuliza kwa nini nimekuja peke yangu, mbona sijakuja na ule mkulino wao ambao nilioa, ndio waona kama bado wako sawa sawa. Na nikamwambia mtoto yao wako sawa sawa, lakini sisi kama wakulino, iko verse moja ya Biblia sisi tunasoma sana. Tunasoma saa 7 mchana na jioni, asubuhi, mchana na jioni. Hiyo verse inasema enendeni mkajaze dunia. Ndio kwa sababu hiyo mimi nimekuja peke yangu, kwa sababu mimi ni mkulino mwenye anasoma na anasoma sawa sawa. Akorino mwi guku, akorino mwi guku, e akorino muri guku, ni muona muthamaki, ni mwamuona wega, ni mwamuona wega, ni mwamwitikira ta mutongoria witu, ni muona munyinyi wake, ni mumuonia akiingira, ni mwamuona akihoerwo, ni mwi ni murata witu. Your Excellency sir, mimi nitasema maneno mawili kwa haraka sana, kwa sababu mimi nimeambiwa nitoe shukurani. Na unajua kutoa shukurani ni kazi rahisi. Na ni vizuri sana. Mimi nimepatiwa leo niongee kwa watu ya kanisa. Ni vile tu nilipatiwa kiti na nyinyi, lakini mimi hapana na nyinyi. Mimi niko na watu ya kanisa, kwa sababu mimi ni pande ya watu ya kanisa. Na Deputy President anajua ile siku tulikuwa Ol Kalou, hawa mabishop wali insist lazima nifungwe kiremba, lakini nikamwambia ni sawa sawa, lakini wanikubalishe nikuwe nafunga na shift kulingana na vile maneno iko, naweza toa kiremba niweke kwa mfuko niendelee na maneno yenye itakuwa imefanyika, kwa sababu kwa hii kazi yetu najua maneno mengine inaenda na inachanganyika, na unajua hautaki kusema kama umevaa kiremba, lakini wakasema watanipatia kaju nikuwe ninavaa na ndio tukue sawa sawa. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Wakorino wote ambao wako hapa, nataka nikushukuru sana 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 kwa kutupatia heshima, heshima kubwa sana sisi kama Wakorino. Kama vile Bishop alisema, watu wengi siku nyingi wamekuwa wakiona Wakorino ni kama ni watu wengine, lakini leo umeona tumekuja hapa, na hii tumekuja watu kidogo sana, tumetoa kama watu wawili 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 kwa kanisa. Ukisema unataka kukutana na Wakorino yote, sijui mahali gani ndio utaweka Wakorino ndio tujae hapa. Sisi wale wanavaa kiremba ni kama milioni 1, tena wale wengine wanavaa kiremba ni kama milioni 2. So sisi ni watu wengi sana. Tunakushukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja kuheshimisha kanisa letu na dini yetu ya Wakorino. Asante sana kwa sababu ya kutupenda. Jambo la pili, Mheshimiwa Deputy President, tunataka tukushukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja. Sisi tulikuwa tumeanza kutetemeka wakati maneno kanisa imeanza. Ule mtu mwenye tulimemjua hatumuoni. Na unajua tulishakubaliana na ukasema utakuja na nguo nyeupe. Sasa tunatafuta Deputy President na nguo nyeupe hatumuoni. Ndio maana uliona hata maombi ikiendelea Wakorino walianza kupiga makofi wakati walikuona, kwa sababu wewe umekuwa rafiki wetu. Siku ile tulipokuwa pale Ol Kalou, ulikuja na ukatushikilia na ukatuletea pesa. Your Excellency, wacha nikwambie, pesa ililetwa na Deputy President yako na yake ilikuwa inabebwa na watu wawili, haingebebwa na mtu mmoja. Hasa mwenyewe umejileta, sisi hata tunashangaa maneno itakuwaje. Kwa sababu ya kutusaidia na kutengeneza kanisa letu. Deputy President, we are very very grateful. Tunakushukuru sana Asante sana kwa kupata nafasi ya kushika Wakorino. Hata ukatuita Wakorino tukakuja mpaka kwako nyumbani. Wakorino tulishakuja mpaka kwako nyumbani, ni vile hatukuwa wengi. So ukipata nafasi tuite tukiwa wengi. Ndio sasa tupange ile timu yenye itaenda State House. Kwa sababu hiyo ya State House, Your Excellency, utakuwa tunaona watu weupe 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 weupe. Na siku hiyo Wakorino wanakuja kwako, Your Excellency, State House. Unaweza patia askari yako ruhusa waende nyumbani. Hakuna Mkorino anaweza kuuliza swali. Wakorino ni watu wazuri sana, utakaa nao. Na tena hiyo siku usipange kazi nyingine. Wakorino ni watu wazuri, watakufurahisha. Wale watu kutakuwa umepangia kazi, kazi yao itakwama. So tukuje saa 2, tukunywe chai, tukakae, tukunywe chai ya saa 5, tukakae, tukule lunch, tukakae, tukunywe chai ya saa 10, tukakae ndio tukule sapa, tukakae ndio tukunywe chai ya saa 4, na tukakae ndio tulale hapo, kwa sababu sisi kama Wakorino tunakupenda sana. Akorino niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Tuthie kwa munene kana tutigathie? Mwisho, gavana wa hapa Susan Kihika, Akorino hawa wameniambia ati umekuwa ukikuja hapa asubuhi saa 7 na jioni, na wamesema baba yako ndiye alikuwa anapeleka Wakorino State House. Sasa naye amezaa msichana yake mwenye ataongoza Wakorino wenye watakuwa wanaenda State House. Kwa hivyo tukikosa kwenda State House, wewe tutakuuliza swali kwa sababu baba yako tayari ashatupeleka State House. William Ruto ameshatupenda, ameshasema tunaweza enda. Kwa hivyo mtu mwenye anaweza fanya tusiende ni mtu mmoja. Governor anaitwa Susan Kihika ndiye anaweza fanya tusiende State House. Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kumalizia hapo. Wakati sisi tumefurahi sana. Sisi kama Wakorino, wakati tumefurahi kabisa. Mtu mwenye ametufurahisha kabisa, tunamuimbiaga wimbo inaimbwa, mudu murathime ni murathime, ucio murathime ndangĩrumĩka. Ĩ mundu murathime ni murathime, bũrũri murathime ni murathime, na Ruto murathime ni murathime, Rigathi murathime ni murathime. Sisi kama Wakorino tumesema kama umeshaombewa na hii wazee, hakuna mtu mwingine unataka maombi yake. Hiyo maombi inaweza kusukuma mpaka tukutane Kiambu next year, na sisi tunakuombea uendelee kuongoza taifa kwa heshima kubwa. Mnikubalishe, mimi sisemi maneno ya siasa. Mimi najua mnagoja mimi niseme maneno ya siasa. Leo si maneno ya siasa. Kwa sababu ile kanisa nilikuwa nasoma kwanza ilikuwa AIC. Wakati nilioa Mkorino nikafukuzwa huko. Sasa tena Wakorino wamenikubali. Sasa mnataka niharibu hapa nifukuzwe hapa. Mimi nikose kanisa muende mbinguni peke yenu. Nataka niwakaribishie mheshimiwa mbunge hapa, Mheshimiwa David Gikaria, ili naye aendeleze program. Asanteni sana.